Nataka kuambia Kenya Kwanza government ya kwamba lazima tukuwe na nidhamu, si kana kwamba kila mtu anafaa kukuunga mkono. Ni jambo la aibu, unaona ya kwamba serikali wanataka kuprovoke license ya kampuni ya Standard Group kwa sababu mambo ya political. Tunataka kuambia serikali ya Kenya Kwanza, wacha kila mtu afanye biashara yake, na kuna katiba ambayo inasema kwamba lazima tukuunge mkono kama rais. Hii jambo ambalo mnataka kuingiza siasa kwa kampuni ya watu hatutakubali kama Wakenya. Standard Group ni media ama ni kampuni iliyoanzishwa na Moi family. Kwa nini Ruto anataka kuharibu kampuni ya wengine? Kwa sababu juzi Rigathi Gachagua alikuwa host na Standard Group Media. Bana, anataka kusema hivi, hii political conmanship lazima tuangalie jinsi wetu tunamaliza. Wachana na mali ya Gideon, wachana na mali ya Moi. Gideon Moi sio mwanasiasa ambaye anafanya siasa ya broking. Gideon Moi ni mwanasiasa ambaye anajiheshimu. Gideon Moi ni mtu ambaye anajua Kenya inafaa kuenda wapi na Kenya imetoka wapi. Ruto ajenda yake ni kununua kila mtu ambaye hatuwezi kubali. Nataka kuambia Kenya Kwanza. Why? Kwa nini mtu asipokuunga mkono unatafuta sababu? Yaani unataka sasa Standard Group wakuwe blackmail, kublackmail wa Kenya. Waseme vitu ya uongo, waanze kwa taarifa ya uongo, waanze kusifu serikali. Nataka kuambia Standard Group Media, msikubali wala msibabaishwe na mambo ya uongozi wa Kenya Kwanza. Simameni jinsi NTV imesimama. Tunataka NTV wazidi kusimama hivyo. Tunataka Standard Group wazidi kusimama hivyo, kwa sababu tumejua kwamba Royal Media yuko ndani ya serikali. Hao hawezi pinga serikali sahi. Royal Media wanafanya vitu ya serikali. So ningependa kuambia Standard Group na Nation Media, simameni kwa niaba ya taifa la Kenya ili Mkenya jue haki na Mkenya jue kweli ambayo inafanywa na serikali hii. Hii sio serikali. Ruto alituambia kwamba this is time ya Wakenya. Nini ilibadilika? Ni nini ilifanyika? Ruto huu mmoja ndiye alikuwa anatuambia ya kwamba wakati huu ni wakati wa Wakenya kutajirika. Si wakati ya kubadilisha katiba, si wakati ya vyeo. Why now Ruto amesahau yale ambayo alikuwa anatuambia, sasa anafanya zake. Wewe mwenyewe ukikosoa serikali unatafutiwa sababu. Angalia kama unatembea. Wameanza kutishia mambo ya EACC kwa sababu unampinga. Angalia James Bob Orengo akizungumza anaambia kwamba utakuwa impeached. Narrative yenye tutakubali katika taifa la Kenya. Mkenya kuna haki kuzungumza masuala ambayo inafanyika ndani ya taifa la Kenya. Hatuwezi ingia serikali sisi wote kwa mambo ya upuzi. Unaingia serikali, serikali kama ukafanyia nini? Kama niko nje na ndio sioni faida ya serikali, je, nikiingia nitapata nini? Bwana, tunataka kuambia serikali ya Kenya Kwanza, include the president ambaye inaongozwa Kenya Kwanza, Mheshimiwa Rais William Ruto, wacha kila mtu ambaye anakosoa serikali lako akukosoe jinsi katiba inakubali. Lakini hatuwezi kuruhusu ya kwamba ukikosolewa sasa unatafuta watu wanatafuta serikali yako inatafuta sababu ya kuprovoke ama ya kucancel license ya kampuni zingine kwa sababu hizo kampuni hakuungi mkono. Hizo ni political blackmail ambayo hatutakubali. Wacha kublackmail kampuni ya wengine, wacha kublackmail wa Kenya. Bwana, tuko nchi huru ambayo katiba imeturuhusu kuzungumza maono yetu na kutoa maoni yetu kama wananchi. Kwa nini Ruto anatulazimishia vitu hatutaki? Nataka kuambia Mheshimiwa Rais, ulichaguliwa na wananchi kwa sababu ajenda yako ilikuwa sawa kuzungumza, lakini hatukujua kwamba haya ajenda maana unasema hautatekeleza. Ruto alituambia kwamba ataweka mambo ya Wi-Fi. Haipo. Hajaunganisha moyo. Mambo ya angalia data lab haiko, hata hakuna hata lab moja ambayo Ruto ameweka, na hii ni capital city. So unashindwa hii data lab ilikuwa inawekwa wapi? Kwa nini Ruto hajaweka? Huyu Ruto mmoja ndiye akadanganya watu, oh, hata watu ati sijui mtapiga simu bure. The same same Ruto alikuwa na manga during campaign. Ruto akawaambia watu, mnisaidie watu wana manga ili nichaguliwe, nipunguze mambo ya ushuru. Ruto akaongeza ushuru from 8% to 16%. Ni nani alikuwa anajua? Nani alikuwa anajua ya kwamba ushuru itapika 16%? Leo hii mambo ya budget program, jinsi wanapanga mikakati ya budget, inadaiwa kwamba ameongeza another 2%. Sasa inamaanisha kwamba tax Mambo ya ushuru tunalenda kulipa Kenya 18%. Tunalipa 16 na tuoni mradi ikitendeshwa. Tunalipa 18, tunalipa 16% na tuoni mradi yote ikiendeshwa. Je, tukilipa 18 pesa inaenda wapi? Kama 16 ndio tuoni. Uhuru alikuwa na hii 16 nini 8%. Na tunaona miradi, tunaona Dongo Kundu, tunaona bypass, tunaona Aero Interchange, tunaona Kericho Kisumu Road, tunaona amefanya repair mambo ya reli kutoka Nairobi tukule Kisumu. So tunauliza William Ruto, ni nini unataka kwa Wakenya? Unachukua ushuru kwetu, hatuoni faida. Tukiuliza sisi ni wabaya. So ni nini Mheshimiwa Rais anataka? Saa hii anapanga budget ya kuongeza tena 2% kwa mambo ya ushuru. Sasa tunaenda kulipa 18%. Tunalipa na tuoni. Tunalipa ushuru, wanaume ndio wanachukua pesa. Then ukiuliza ati wewe ni mbaya, unapinga mradi. Mradi ya kutibia sisi pesa. Lazima William Ruto ajue kwamba hakuna mjinga Kenya. The way anasema kwamba hakuna mjinga, nasi pia tunaambia Mheshimiwa Rais hakuna mjinga Kenya. Ruto anaangalia sababu, kwa sababu Ruto anajua kwamba Wakenya wamekuwa wengi, wamekuwa kwa mtandao. Sasa anasema kwamba ataweka ushuru 15% kwa masuala ya internet data. So Ruto hataki data, hataki wifi, hataki mambo ya internet, anataka tena kuweka ushuru kwa sababu yeye akili yake ama akili ya serikali yake inaona tu Wakenya ni wasumbufu. Wakenya si wafumbufu. Wakenya wanauliza maswali, kwa nini haya ambayo ulituambia hutekelezi? Then wewe pia ni ng'ombe unatuambia tu uko broad based government ya mama yako yenye saidi. Ukienda hospitali hakuna dawa, insurance haifanyi, outpatient ni wengi kushinda wale ambao wanalazwa, lakini SHA haishughulikia outpatient, wanashughulikia wale ambao wanalazwa. So wewe unalipa insurance, wewe ndio ukienda kulazwa ndio nitakutibu. Wewe kama unaenda kutibiwa unaambia nimeandikiwa dawa, umeandikwa sindano, unaenda ati hakuna jinsi ya insurance anaweza kukushughulikia. So hizo nonsense ndio kuzungumuza ati wewe unapinga serikali. SHA haishughulikia outpatient. Bwana, hiyo ni vita lazima tuzungumuze. Lazima tuambie agenda ya mama mboga iko wapi? Agenda ya mtu wa bodaboda iko wapi? Agenda ya mtu wa wheelbarrow iko wapi? Agenda ya mtoto ya maskini iko wapi? Kwa sababu Ruto atuambia kwamba tenda atapewa vijana. Ni vijana ngapi William Ruto amepea tenda tangu achaguliwe kama rais wa jamhuri? Mimi naona tu Ruto anasema kwamba nimepata nafasi ya ajira 200, nafasi ya kazi ambayo inafaa kupelekwa wapi? Ujerumani. Si ile siku alikuja hapa akadanganywa Kenya ati nafasi ya kazi ni 230. Ujerumani akasema kwamba sisi hatuna nafasi ya kazi ya 200,000. Hakuna. But Ruto anatudanganya kwamba kuna kazi ambayo anatafutia Wakenya nje. Yenye Uhuru hakufanya, yenye Kibaki hakufanya. Kwa nini during Uhuru Kenyatta hatukuona kwamba mambo watoto wakipelekwa nje? Nataka kuambia William Ruto, ulichaguliwa kuhusu sera yako ilikuwa sawa, lakini jinsi mambo ilivyo tunaanza kukataa mambo yako kwa sababu wewe hauna agenda na malengo mazuri ndani ya taifa letu la Kenya. Tutakureject 2027 kwa ballot. Tutakureject 2027. Lazima tusimame kama Wakenya, tuache ujinga ya kusifu viongozi. Unasifu serikali yenye serikali haifanyi. Wewe unasema tuko serikali. Serikali gani ambayo inagandamiza watu? Serikali unaona utendaji kazi. Wakati serikali inafanya kazi vizuri ndio unasema wacha nijiunge na serikali. Sasa utajiunga na serikali yenye hakuna faida unaona? Wewe unaambiwa tu ingia. Unaingia. Wenye wako ndani ukiangalia na wewe wenye uko nje hata umeshinda wewe. Wewe uko nje na umeshinda wenye wako serikali. So unaingia kufanya nini? Lazima tusimame kwa on behalf ya taifa la Kenya. Nataka kuambia Mheshimiwa Ruto, everybody ameruhusiwa kutoa opinion na kila mtu ameruhusiwa kufanya jinsi anataka within the law. Kama hajavunja sheria ameruhusiwa. Wacha kila mtu afanye biashara yake, wacha kila mtu atoe maoni yake, wacha kutulazimishia na masuala ya broad based government. Sisi hatuko government wala tutambui broad based government. Hakuna mtu aliyechagua broad based government. Ilichaguliwa government ya Kenya Kwanza, na Kenya Kwanza tunauliza mambo ya broad based government hatuko na tutambui. Wewe kama rais fanya kazi, tutakuuliza 2026 na 2027 ni nini umefanya. Mambo ya broad based government sijui amani, utaenda nayo nyumbani ikifika 2027.